Tofauti yoyote, na sijawahi kuona kuwa katika mtoto wangu, sijawahi kuona kuwa ana tatizo lolote. Afadhali ingekuwa ni mwizi, ningesema labda ana historia ya wizi, lakini ni mtu ambaye anatafuta riziki yake. Basi kama amechukuliwa, afadhali ingekuwa tunafahamu alikuwa wapi huyu mtoto, lakini hatukuwa tunafahamu yani yuko wapi. Kwa hivyo nasikitika sana na sitapenda mwanangu tena awe msanii kuanzia leo, na nina uchungu mkubwa sana kuhusu mwanangu, hasa kuhusu afya yake, hatima yake sijaijua, na sifahamu alikuwa wapi na amefanyiwa kitu gani. Umri wake ni mdogo sana. Kwa hivyo sintapendelea tena akawa msanii kuanzia leo. Ni bora auze nyanya au ashone viatu. Basi sina la zaidi. Nashukuru sana.
Napata wepesi na nguvu kiasi fulani. Hivi tu ndio ambavyo naweza kuongea. Nafikiri hii ni faraja kwa ya kila Mtanzania, kila shabiki wa muziki. Hivyo nafikiri sina kingine cha kuongea, tuone itakuwaje. Nadhani hivi ni vitu ambavyo hatujavizoea tangu tunakuwa, kabla hata hatujaanza kuimba muziki, hatujavizoea kabisa kabisa. Nadhani wahusika ambao wanaweza kudhibiti hivi vitu wanatakiwa kuchukua hatua haraka sana, kwa sababu nadhani tutakapokuwa tunaenda kutakuwa sio kuzuri. Tunatakiwa tuendelee kujivunia amani ya nchi yetu. Tunatakiwa kuendelea kujivunia kwamba mimi leo hata nikienda Ulaya nitamiss tu kurudi Tanzania, kwa sababu najua na enjoy, niko free, hakuna mambo ya ajabu, masuala ya kutekana, masuala sijui ya kutoleana bastora sijui nini, hakuna. Sisi hatujazoesha bastora, hatujazoesha kutekwa. Nafikiri vyombo husika vinatakiwa kudhibiti hili, ili tuendelee kujivunia hiki ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, tusije tukakipoteza. Naona tunakoelekea labda sio kuzuri sana, lakini bado ni mapema, tunaweza kudhibiti hii hali.